Ni Jumatatu nyingine tena tunakutana katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Naitwa Kayla Medy, ndio nakuwa nakusomea magazeti haya leo ikiwa ni Julai 15, 2019, na leo na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, na gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi Tanzania na gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, gazeti la Majira, gazeti Huru la kila siku pamoja na gazeti la Uhuru, Ukweli Daima. Na tunaanza na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, ambapo habari kubwa iliyojitokeza katika ukurasa wa mbele kabisa ni kimenuka CCM Kinana, Makamba waichana serikali waandika waraka mzito, baraza la wazee wastaafu. Na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Huku kwa habari picha tunaona Kinana pamoja na Makamba wakianena ya kwao. Tuelekea kwenye habari nyingine ambayo inasema ni njama za kuhujumu Chadema za vuja. Na habari hiyo inasema zinaratibiwa na ma-RC pamoja na ma-DC ukijumlisha pamoja na mapolisi. Na habari hiyo unajipatia mwendelezo wake ukurasa wa 5. Tunaelekea kwa gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ni pia napo imejitokeza katika habari hii katika gazeti hili la Nipashe ni Makamba, Kinana waibuka na mazito. Na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili. Huku habari nyingine inasema msongamano wa wafungwa mahabusu wamtisha waziri. Na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2 kupata mwendelezo wake, picha na matukio, nunua gazeti lako na Nipashe. Huku mkurugenzi mtendaji wa benki ya TIB atumbuliwa, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3. Kujua ni kwa nini ametumbuliwa, nunua gazeti lako upate mwendelezo wake. Huku anadaiwa kuua dada kumkuta na mpenzi wake nyumbani, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3. Hii ni habari nyingine ambapo ni unajua mambo ya wivu wa mahusiano, wivu wa mapenzi, ni tukio lingine ambapo pia napo limetokea leo katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Nipashe. Picha na matukio inaendelea katika kusoma katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe. Tunarudi kwenye upande wa yaliyomo ambapo kibano cha BOT kwa benki cha ungwa mkono, na habari unajipatia katika ukurasa wa 2. Huku wamiliki shule binafsi wataka uchunguzi, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3. Tuelekea kwenye ukurasa wa 5 ambao unasema wafanyabiashara wawekewa mfumo kuondoa kero. Kujua mfumo gani kuondoa kero gani, nunua gazeti lako katika ukurasa wa 5 unajipatia habari hiyo kwa kina kabisa. Tuelekea kwa gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa ni Makamba Kinana waliamsha dude, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 5. Huko habari nyingine nasema Mwananchi amuuliza Lugola utekaji, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2. Lakini kwa ufupi nasema waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola jana alikumbana na maswali kuhusiana na matukio ya utekaji wakati wa kuhutubia wananchi mji mdogo wa Kusora jimboni mwake Mwibara. Na habari hiyo picha na matukio unajipatia katika ukurasa wa 2. Huku habari nyingine nasema Tundu Lissu apotezea mchakato wa kumpata mrithi wake jimboni, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Huku kwenye upande wa biashara ambako wadau washtushwa kuondolewa bosi benki ya TIB, na habari unajipatia katika ukurasa wa 5. Tuelekea kwenye upande wa safari mpya za treni Moro za wafikirisha wamiliki wa mabasi, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Huku hatimaye Dr. Mokia afunguka katika kanisa lake, na habari unajipatia katika ukurasa wa 6. Kujua amefunguka yapi, nunua gazeti lako hili upate habari hiyo kwa kina. Huku usajili mashirika asasi sasa ndani ya dakika 15 tu, na habari unajipatia katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili. Huku kimataifa, Trump avunja mkataba wa nyuklia kumkera Obama, na habari unajipatia katika ukurasa wa 29. Ni moja kati ya marais ambao hawaishiwi na visa na matukio. Na habari hiyo ndio imetukamilisha kupitia gazeti la Mwananchi, habari za kitaifa na kimataifa. Tunaelekea kwa gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu. Habari kubwa ni samaki waliohifadhiwa kwa sumu ya kupe wakamatwa, walikuwa wakisafirishwa kwenda kwa walaji, huku wataalamu wa afya waeleza madhara ya sumu. Kuna nukuu imetoka hapa kutoka kwa Luhaga Mpina ambapo anasema madhara ya sumu hizo ni pamoja na kusababisha magonjwa kama saratani, matatizo katika mfumo wa uzazi, kuzaliwa kwa watoto wenye upungufu wa akili na kusababisha vifo. Na habari hiyo unajipatia picha na matukio mwendelezo wake katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili. Huku habari nyingine nasema waziri DPP washangaa watu wazima watoto kuchanganywa magerezani, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2. Nadhani ni kitu ambacho cha kutumia tu busara ya akili ya kawaida. Unawezaje kuchanganya watoto pamoja na watu wazima katika magereza? Kwa sababu ukiangalia hata kimaabusu tupu inakuwa sio busara kumchanganya mtoto pamoja na mtu mzima, kwa sababu ni watu wawili tofauti kiakili, kikila kitu hawafanani. Nadhani busara itumike kwenye swala hilo, na habari hiyo picha na matukio unajipatia katika ukurasa wa 2. Huku habari nyingine nasema sababu za kuondolewa kigogo TIB zabainika, na habari unajipatia katika ukurasa wa 2. Kujua ni kwa nini, nunua gazeti lako la Mtanzania Fikra Kinifu kupata mwendelezo wake. Huku UVCCM yatamba kumpa kura za heshima JPM, na habari unajipatia katika ukurasa wa 5. Na habari hiyo ndio imetukamilishia kupitia gazeti la Mtanzania. Tuelekea kwa gazeti la Majira ambapo ni gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ni kamati viongozi wa dini washukia RPC Simiyu. Huko ni kwa polisi kusambaratisha mkutano wa wanawake. Bawacha wahoji sababu za matumizi ya nguvu ya kunwa, na Dr. Bashiru Lugola aonya wanaosambaza uzushi taarifa za utekaji, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Huku habari nyingine nasema mikoa ya Simiyu Mara vinara kwa kesi nyingi. Kujua ni kesi gani, nunua gazeti lako katika ukurasa wa 4 unapojipatia katika gazeti la Majira. Huku uteuzi wa Mtatiro wageuka gumzo, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Huku ACT Wazalendo wajipanga kwa uchaguzi wa mitaa, na habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4. Huku habari nyingine nasema serikali yaondolea kutafuta masoko ya tumbaku, na habari unajipatia katika ukurasa wa 5. Turudi kwenye upande wa wafugaji wapatiwa mafunzo Kenya, na habari unajipatia katika ukurasa wa 5. Huku tuelekea kwenye habari nyingine, wizara ya dhamiria kufuta leseni zisizolipiwa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 9. Na habari hiyo inatukamilisha kupitia gazeti la Majira. Tuelekea kwa gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa ni uteuzi Mtatiro asimulia mshtuko kuteuliwa na rais, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3. Huku fursa kibao utajiri SADC, wa Tanzania watakiwa kuzichangamkia kampuni za Bakhresa, Mo Dewji, Dangote zisitose mapema, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2. Tuelekea kwenye habari nyingine ambayo sema kitimtimu cha tua kwa wadaiwa kwa kodi ardhi, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3. Huku Makamba atetea ustawi mto Rufiji, na habari hiyo ipo katika ukurasa wa 6. Huku undani wa tuzo za TCRA kwa watoa huduma mawasiliano, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3. Kutoka gazeti la Uhuru tumekamilisha habari za kitaifa na kimataifa. Tuelekea upande wa pili wa magazeti haya ambayo ni upande wa habari za michezo na burudani, na habari kubwa ni kwamba ule msimu ambao wa East Africa Got Talent unakaribia kuanza, na mwisho wa siku wameshaweza kutambulisha judges ambazo watakokuwa wakihost kipindi hicho, mbali na kuwapo na majudges na mahosti ambao watakaokuwepo katika msimu wa East Africa Got Talent. Tuanza na gazeti la Tanzania Daima, Yanga dimbani Moro, na habari unajipatia katika ukurasa wa 19. Turudi nyumbani, Vanessa Mdee jaji East Africa Got Talent, na habari unajipatia katika ukurasa wa 17, na ni jaji kutoka nchini Tanzania akiwakilisha nchi yake, ni jambo la kujivunia. Huku habari nyingine nasema kesi Neymar, kisa Neymar Dunga afunguka, na habari unajipatia katika ukurasa wa 18. Tuelekee kwa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni Magori Simba tumejipanga, kundi la kwanza kuondoka leo kuelekea kambini Afrika ya Kusini, na habari unajipatia katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti hili. Huku Yanga ushindani wazidi kukolea, na habari hiyo ipo katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Tuelekea kwenye upande wa habari za kimataifa, United kumpa jukumu Pogba, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 30. Kupata picha na matukio na gazeti lako kujisomea kwa kina. Tuelekea kwenye upande wa gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa ni madai Mkwasa atingisha TFF, atishia kwenda FIFA. Kocha wa zamani wa timu ya taifa Taifa Stars ametishia kushtaki TFF FIFA, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 32. Lakini kuna habari hapa ambayo inasema 2017 mwaka ambao TFF ilikatisha mkataba na Charles Mkwasa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 32. Huku wa Brazil Simba Sport Club wajipigia chapuo, na habari unajipatia katika ukurasa wa 32 pia. Tunaelekea kwa gazeti la Mtanzania upande wa michezo na burudani. Kahata abeba uchawi wa Okwi Kichuya Simba, na habari unajipatia katika ukurasa wa 20 kujua yaliyomo katika kichwa cha habari hiki. Huku Asamoah Gyan kustafu soka, na habari unajipatia katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili. Tuelekea kwenye habari nyingine, Morocco arithi mikoba ya Muyanga Mbao FC, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 21. Tukielekea kimataifa, Kendall Jenner awaachia maswali mashabiki wake, kujua ni maswali gani. Nunua gazeti lako katika ukurasa wa 21 unajisomea kwa kina. Tuelekea kwa gazeti la Majira, kambi ya Yanga yazidi kunoga, mnabia kuleta kutua leo, Zahera kuja na mbinu hatari, na habari hiyo unapatia katika ukurasa wa 23. Huku Simba waondoka na mikakati kabambe, na habari hiyo pia unajipatia katika ukurasa wa 23. Huku zawadi ya Dangote ya wapagawisha wa Nigeria, na habari unajipatia katika ukurasa wa 21. Asante sana kwa walioungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Naitwa Kayla Medy, ndio nakusomea magazeti haya. Nyuma ya kamera ni ndugu yangu Isaya Mwakajana. Tukutane tena kesho katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Bye bye.